Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, watukufu wa Islam, tunaendelea na programu yetu ya darsa la tafsir kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na kama mnayo kumbukumbu, leo tutaianza aya ya 58 na kwa ufalme wake Allah Rabbul Izzati wal Jalal tutafika mpaka kwenye aya ya 59 bimashiati Llahi tabaraka wa taala. Kauli ya Allah, ndugu zangu, anasema: wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum raghada wadkhulu albaba sujada waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin. Hii ndiyo aya ambayo tutapandia ngazi leo kwenye kitabu chetu. Ndugu zangu, anatuambia wadhkuru min ni'amillahi alaykum, wanaambiwa Bani Israila, na hapa pana kisomo. Bani Israil zama za mtume wetu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakipenda kujifaharisha kutokana na babu zao waliopita. Walikuwa hivi, walikuwa hivi, walikuwa hivi. Sasa hapa wanapewa kisomo, wanaambiwa na ili walikumbuke la maovu na upinzani na ugararizi na ukakamavu waliofanya baba zao. Kwa hivyo wajue kwamba sio tu yale ambao wanajifaharisha kwayo, bali kuna mengine ambayo ndiyo mengi kabisa walikanyaga amri za Allah. Kwa hivyo wanakumbushwa miongoni mwa neema za Allah zilizokuwa juu lao, hina qulna lahum, tulipowaambia hao Bani Israil, udkhulu baita almaqdisi, ingieni katika mji mtukufu, wakulu mimma fihi, na kuleni katika vile vinavyopatikana ndani ya mji huyo, minat-tayyibat, katika vilivyokuwa vizuri, min ayyi makanin shi'tum, sehemu yoyote ile ambayo mtakayotaka, yani nchi nzima, sehemu yote ile ukifika kwenye venye itakuwa unayo ruhusa ya kula, lakini mina tayyibat taban, katika vilivyokuwa vizuri. Tunapenda kuuliza hapa, na sigara ni katika vilivyokuwa vizuri? Jamani, sigara ni katika vilivyokuwa vizuri? Haya, kwa hivyo wanaambiwa kuleni katika vilivyokuwa vizuri sehemu yoyote ile, aklan hanian wasi'an, mlo wa starehe wa raha, wasi'an, tena kwenye wasaa, yani wajipe kabisa, wajiachilie, wameruhusiwa hivi. Kisha Allah kawaambia wakunu fi dukhulikum, kisha wakati wa kuingia katika huyo mji mnatakiwa muwe katika hali ambayo rakiina khadiina lillah, muwe wenye kurukuu na kunyenyekea. Lakini maneno mawili yote yanakubaliana kwa maana ya kunyenyekea. Muwe wenye kunyenyekea kwa Allah. Halafu wasalu llaha qailin, na muombe Allah mkisema hivi. Wanafundishwa ndugu zangu, hata yale atakayotumia katika maombi yao, dua zao, Allah mwenyewe ndo anawaambia semeni hivi. Wasemeje? Rabbana, e Mola wetu, hutta anna dhunubana, tuvutie madhambi yetu, tusamehe madhambi yetu. Mkisema hivyo, Allah anawaambia nastajib lakum, mtakuwa tayari kupokea maombi yenu. Subhanallah, wanaambiwa dua atakaiomba na wanapewa ahadi ya maombi yao kukubaliwa. Mwisho wa aya Allah kamalizia anasema wasanazidu alladhina ahsanu fi a'malihim thawaban ala ihsanihim, kisha tutawazidishia wale ambao alladhina ahsanu fi a'malihim, wale ambao watakaopendezesha matendo yao, watakayofanya matendo yaliyokuwa mazuri, tutawapa malipo kwa mazuri watakayoyafanya au kwa kupendezesha ibada zao watakao kutumia. Hii ndio tafsiri ambayo imo ndani ya kitabu chetu. Lakini ndugu zangu, ili twende vizuri na hii aya, tunalazimika kwanza, barakallahu fikum, tunalazimika kuitembelea Suratul Maida ili tuipate vizuri aya. Maana aya hii ndugu zangu inatupa historia ya mitume wawili. Imeanza mwanzo kwa Mtume Musa, kisha ikamalizia kwa nabii mwingine tutakayemsikia. Kwa hivyo wenye kuwa karibu ya misafu, tazameni Suratul Maida, tuanzie aya ya 20, twende kidogo kidogo. Suratu Al-Maida Sikia Allah jalla fi ula anasemaje? Aya ya 20 Allah anasema wa idh qala Musa liqaumihi, na kumbukeni alivyosema Mtume Musa kuwaambia kaumu yake, kuwaambia ndugu zake, ya qaum, enyi ndugu zangu, udhkuru ni'mata Allahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah ambayo iko juu yenu. Neema gani ndugu zangu? Allah akaiweka wazi. Kumbukeni neema ya Allah ambayo iko juu yenu, ijala fikum anbiya, alipojalia miongoni mwenu mitume, manabii. Kumbukeni hiyo neema. Kama leo unaona Bani Israila wamechangamka kielimu, ni kwa kuwa wao waliipata zawadi ya kuwapata manabii huko mwanzo kabisa, bado dunia ingaliki mbichi. Kwa hivyo walipevuka mapema kupitia elimu walioipata kupitia manabii. Allah anawakumbusha, ndiye anamwambia Mtume Musa, waambie ij'ala fikum anbiya, kumbukeni alipojalia miongoni mwenu mitume, na sio mitume tu, wajaalakum muluka, na akajalia miongoni mwenu wafalme. Wakumbuke hizo neema ambapo Allah amewapa Bani Israila. Kisha Allah akamalizia katika hii aya 20, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamina. Kisha Allah anawaambia, na nikakupeni mambo ambayo sikupata kumpa yeyote kwa walimwengu wa zama zenu. Alal alamina, walimwengu wa zama zenu. Kwa nini tunasema walimwengu wa zama zao? Kwa kuwa ukisema kwa walimwengu wote itaonekana kwamba Bani Israila ni umma bora zidi hata umma wetu, na Allah kishasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora mliotolewa kwa ajili ya watu, mliowekwa kwa ajili ya watu. Kwa hivyo umma wetu sisi ni bora kuliko umma wao. Ndiyo maana hii aya ala min alalamina, walimwengu wanaokusudiwa hapo ni walimwengu wa wakati wao Bani Israila, sio huu wakati wetu. Sikiliza aya inavyokwenda, aya 21, ya qaum, Mtume Musa anawaambia ndugu zake, udkhulu al-ardha al-muqaddasata, ingieni katika ardhi tukufu. Na kama tutakavyosikia kwenye tafsiri, kwenye sherehe nyingine, hii aya ndio imekuja kufasiri hii, kuonyesha hii sehemu waliambiwa waingie ni sehemu gani. Barakallahu. Naam. Kwa hivyo akawaambia, nyinyi ndugu zangu, udkhulul ardha almuqaddasa, ingieni katika ardhi iliyokuwa tukufu, allati kataba Allahu lakum, ambayo Allah alikuandikieni, wala tartaddu ala adbarikum, wala msirudi nyuma kwenye visiginyo vyenu, fatanqalibu khasirina, mkaja kupata hasara. Sikiliza majibu hapa. Wakati ndugu zangu, Bani Israila mwanzo walikuwa wanaishi Baitul Maqdis, wakaja watu wengine baada ya Bani Israila kufanya madhambi, wakawapiga vita Al-Amalik, wakawanyang'anya hiyo sehemu, wakawafurusha kabisa, wakawasambaza. Kwa hivyo wameikaa miaka miaka. Alivyokuja Mtume Musa ndo wakamjia Bani Israila, wakamwambia tulikuwa tunaomba turudi kwa ule mji tuliokuwa tunakaa zamani. Mtume Musa akawaambia, kwani waliowatoa kule waliwatoa kwa aje? Waliwatoa kwa kuambia tokeni mkatoka, au walipigana vita? Bani Israeli wakasema ilikuwa ni vita tukashindwa. Kwa hivyo naye akawaambia tukitaka kurudi kule kwenda kuwatoa, na sisi tutatumia lugha ile ile. Lugha gani? Ya vita. Tujiandae tukapigane. Bani Israeli ndio ameleta ile suala. Sasa Mtume Musa anawaambia haya, twende sasa. Sikiliza majibu.
Qalu ya Musa, wakamwambia ewe Musa, inna fiha qauman jabbarina. Wamesahau kule pana watu matafu mzee, watu magangi kule. Sasa hatuwezi kwenda kule. Sasa mmekuja kusemea nini? Kuwatoa watu, mtaenda mwambie tu jamani, Rabbana tokeni, alafu anawatoa. Akapiganeni, afu ndio muombe Allah kupeni nusra. Sasa wanamwambia inna fiha qauman jabbarin, kisha akamwambia wa inna bani Israila hao lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, hatuwezi kwenda kuingia mle mpaka kwanza wale watoke. Sasa Mtume Musa anawaambia watatokaje? Tusaidizane rai jamani, watatokaje? Tuwapigie tu simu, eh bana, tokeni mwa manyumba, hameni. Wenyewe walikuja kivita, kisha mwambie tu hatutoingia kule mpaka wale watoke. Mtume Musa anambia tujipange, mimi niko tayari, twende tukapambane. Hatoki mtu shekhi. Walivyosema hivyo, hatutoingia kule mpaka watoke. Fa in yakhruju minha fa inna dakhiluna, wakitoka ndo na sisi tutafanyaje? Tutaingia. Musa akaambia sasa hiyo haiwezekani, eti tu tutakaa tunasubiri mpaka siku watataka wao ndo wafanye aje, watoke. Inawezekana kweli hiyo? Kama mko tayari twende tupambane, tuko na Allah, tutashinda vita. Waisraeli hawakusikia. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima udkhulu alayhimul baba. Wakatokea watu wawili, watu wote sio wabaya jamani, watu wote sio wabaya. Wakatokea watu wawili ambao wanamkubali Allah kisawasawa, wakaambia ndugu zao, jamani, twende tukapambane, twendeni tukapambane na wale jamaa, halafu ndo tuingie kwenye mlango. Kwa nini imekuja neno mlango? Sio nafasi ya hii aya kuzifasiri kisawasawa, lakini tunatoa tu faida kidogo. Nchi za zamani walikuwa wanajenga ukuta clôture ya nchi nzima. Yaani kama hii Burundi yetu tunaipiga clôture, mwe mnasemaje? Alafu tunaacha mlango huyu umoja au miwili inalindwa na majeshi. Kwa nini? Kwa kuwa zamani watu waliishi kama vile minyama minyama tu. Yaani mnaweza kuwa mmelala usiku, wanakuja wanawavamia, wanawaua, baadhi wanakamatwa, wanageuka watumwa, wengine wanafukuzwa na kadhalika, hali kama vile hiyo. Sasa ndio inabidi wajenge ukuta ili wakija wapite kwenye mlango, watapambana kwanza na majeshi. Ndio hao wanawaambia jamani, twende kule tupambane, afu tupite mlangoni. Kisha akamwambia fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibuna, mkishaingia mtakuwa ni wenye kushinda. Wa ala Allahi fatawakkalu, kisha na kwa Allah ndiye mtegemee, in kuntum mu'minina, kama kweli nyinyi waaminifu. Hawa ni watu wawili wanatoa mawaidha, wanamsaidia mtume nani? Mtume Musa. Wallahi Bani Israila hawa. Haya mawaidha aliposikia hawakuwajibu wale watu wawili, wakamtizama Mtume Musa. Qalu ya Musa Bani Israila, astaghfirullah, ewe Musa, inna lan nadkhulaha abadan maadamu fiha. Kama hujasikia, sisi tumeshakwambia hatuingii mwa ule mji abadan maadamu wale watu wangaliki mle. Sasa mnataka tufanyaje? Sikiliza jibu lao, wakaambia fadhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe pamoja na Mola wako mkapigane vita. Sana semaga na nguvu we, nenda naye sasa mpambane huko, faqatila, mpigane nyi wawili. Inna hahuna qa'iduna, sisi tunabaki hapa tumeikaa. Alafu tizama raha ya Qur'ani, hatujafikia hizi aya, lakini Qur'ani wallahi na mara. Wakasema sisi tuko hapa tumeikaa, lakini verb waliotumia pia kukaa sio ile jalasa tumezoea. Inna hahuna qa'iduna, wakatumia fi'lu qa'ada badala ya jalasa. Qa'ada ndugu zangu ni ule mkao wetu wa Kiswahili, mkao wa Kiswahili tunakaa tunakunja miguu hivi, au sio jamani? Mkao wa Kiswahili kama kaka amekaa hapa, barakallahu fikum. Mkao wa Kiswahili huyu mkao tunapenda kuutumia sisi wakati wa kula, na hii ni kinyume, kwa kuwa huyu mkao ni mkao unalipa tumbo uhuru, yaani wewe ni kuteremsha tu linaanguka, Wanapakia nenda laanguka tu. Lakini mkao tumeambiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa kula ni kuikalia mguu mmoja, mwingine unalibana tumbo. Sasa sisi tunaukwepa hiyo mkao, tunakaa ule mkao wetu. Bani Israeli akamwambia sasa Mtume Musa, nenda wewe na Mola wako mpigane, sisi hapa tumeikaa kitako kabisa, tunatulia, tunasubiri matokeo. Mkishindwa tajijua, hakuna msaada huko. Sasa wakiweza hapo, Mtume Musa alivyosikia hilo neno, hilo jibu, kwa kweli aliona hapa tumefika mwisho. Qala rabbi, akasema yeye Mola wangu, inni la amliku illa nafsi wa akhi. Allah, ewe Mola wangu mlezi, mimi similiki ila nafsi yangu na nafsi ya ndugu yangu Haruna tu, ndo zenyewe namiliki hizo nafsi mbili. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqina, niachanishe mimi na watu mafasiki. Siwezi kuendelea na hao watu. Wenyewe ndio wameleta maombi kwamba wanataka kuingia kule, kisha maombi yameshafika, halafu wao wanakataa eti mimi nende na wewe tukapigane kweli? Allah, niachanishe mimi na hao watu. Subhanallah, niachanishe mimi na hao watu mafasiki. Walivyosema hilo neno, ndugu zangu, kwamba nenda we na Mola wako mkapigane, majibu yakaja kila siku, aljazau min jinsi al-amal, malipo yanakwenda sawa na kazi. Kibri kimepitiliza. Allah akasema basi waambie. Qal, Allah akasema fa innaha muharramatun alaihim 40 sana, wafahamishe Bani Israila wenyewe ndio wameleta hayo maombi, kisha wamekataa kwa kibri, eti mimi na wewe twende tukapigane. Wafahamishe sasa ile ardhi kusema waingie hemo mpaka ipite miaka 40. Watakuwa wako wapi? Yatihuna fil ardi, wanatangatanga ardhini. Karanta wako mdezeri. Majibu ya kibri yao, miaka 40 wako wanahangaika. Subhanallah. Ndugu zangu, haya yanatupa tahadhari kwamba tuchunge matendo yetu, tuchunge maneno yetu. Yaani watu wanasema bila kujali. Sasa Allah anawaambia malipo yao miaka 40 ndo wataingia kule. Kwa nini ndugu zangu? Yaani Allah hakutaka hiyo generation iingie katika ule mji, wafe wote mwa hiyo miaka 40, wafie jangwani, paingie kizazi kipya, new generation ndio itaingia kule. Ya Rabbi, 40 sana yatihuna fil ardi, miaka 40 wanatangatanga ardhini. Subhanallah. Sikiliza sasa, Allah tabaraka wa taala akamwambia Musa, fala ta'sa ala alqaumi alfasiqina, tena usiwahuzunikie watu mafasiki. Miaka 40 hapo, ndugu zangu Waislamu, katika huyo msafara, ya Rabbi, wanatoka hapa mfano wanaenda Gitega, wanakwenda, wakifika Muramvya wanasema acha tulale hapa, tutaendelea kesho. Wametokea Buyenzi, kesho wakiamka wako Kinama. Msafara unafanyaje? Unaanza tena, wanakwenda, wakifika sehemu wanapumzika, wakiamka wako Kanyosha. Miaka 40 wanatangatanga ardhini. Aljazau min jinsi al-amal, malipo sawa na kazi, malipo ni sawa na kazi. Miaka 40. Ona jambo la kutisha sasa. Katika huyo msafara, ndugu zangu, ulikuwa unaongozwa na watu wawili, Nabiullahi Musa pamoja na ndugu yake Harun, lakini kiongozi wa msafara Mtume Musa. Katika hiyo miaka 40 kabla hawajafika kule kwenye wanaelekea, nabii wa kwanza Harun alifishwa, kafia njiani. Na huyu haiko katika wapinzani, au sio jamani? Lakini adhabu ya Allah na yeye imemziwia, hakufika katika kwenye ahadi, alifia njiani. La kutisha zaidi, Nabiullahi Musa Alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Na yeye alifia njiani, hakufika kule. Akamwachia jukumu hilo mwanafunzi wake, kijana wake, na yeye Allah akamkirimu unabii Yusha ibn Nun. Wenzetu anamuita Yoshua huko. Yusha ibn Nun ndo akaongoza msafara wa wanani? Wa Bani Israil. Tunarudi sasa kwenye aya sasa. Kwa hivyo hapa tukisoma tunasikia mwenye anaongoza msafara hapa ni nani? Yusha. Mtume Musa tayari keshafishwa huko. Na Bani Israila wala hawakuonaga hata kaburi yake, hawakuionaga kabisa. Sasa tunaanza kutoa faida katika hii aya. Faida ya kwanza ndugu zangu, fihi ithbatul qawli lillahi azza wa jalla wa huwa qawlun haqiqiyyun bi sautin wa harfin. Faida ya kwanza ya aqida yetu sisi ahlus sunnati wal jamaa ala manhaji salaf, imani yetu sisi kwamba Allah huwa anazungumza, Allah huwa anasema tena maneno ya uhakika kwa sauti inasikilizika na herufi inatumiwa lugha ya kueleweka. Kama anazungumza na Mtume Musa, anazungumza na lugha ya mtume nani? Ya Mtume Musa. Musa anasikia sauti na anasikia ameambiwa kitu gani. Hii ni akida yetu sisi, tunaamini. Kuna makundi ya batili wanakataa itikadi kama vile hiyo. Kwa hivyo kaa unayajua haya, ukisikia tu mwenye anapinga, jua kwamba huyu sio mwenzetu. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ndugu zangu ni hili neno udkhulu. Faida ya kwanza tumeipata katika neno wa idh qulna. Kumbuka tuliposema, nani alisema? Allah. Faida ya pili hili neno wa idh qulna udkhulu, hili neno ingieni. Faida ya pili, Allah anawaambia Bani Israila waingie hadhihi alqarya, kwenye kile kijiji. Akasema al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ya kwamba hili neno ingieni ni amri hiyo ya Allah, yani mna amri mbili ndani yake. Akasema amri ya kwanza inapatikana ndani yake ni amrun kauniyun, mna amri ya kidunia, na amrun shar'iyyun, na mna amri ya kisheria. Amri ya kidunia ndugu zangu, kama vile Allah anaweza akatoa amri mvua iteremke, mvua inateremka, hiyo ni amri ya nini? Ya kidunia. Allah anaweza akatoa amri upepo uje upitue mji mzima, hiyo ni amri ya kidunia. Allah anaweza akatoa amri zilzala ipite, hiyo ni amri ya kidunia. Lakini kuna amri ya kisheria, tumeambiwa tusali, hiyo ni amri ya nini? Ya kisheria. Tumeambiwa tuwe zaka, hiyo ni amri ya nini? Ya kisheria. Kwa hivyo katika hii aya kwamba pana amri zote mbili, kauniyun wa shar'iyun. Akatupa faida, akatwambia umiru bi an yadkhulu sujadan, waliamrishwa Bani Israila waingie hali ya kuwa wamesujudu. Kusujudu ni amri gani? Naam, kisheria. Barakallahu fikum. Wa umiru bi an yadkhulu alqarya fi alqital, kisha wameamrishwa waingie wanasujudu. Lakini kuna amri tu ya kuingia kwenda kupambana. Hii ni amri ya nini? Ya kidunia, kupigana. Wameambiwa tu waingie tu, hiyo ni amri ya kidunia. Na amri ya kisheria, mtapoingia muingie katika hali ya kunyenyekea na kusujudu. Hiyo ni faida ameitupa al-Allama. Kisha wakatoa faida nyingine, ili neno hadhihi alqarya, hiki kijiji ni kijiji gani? Unaona Qur'ani ndugu zangu, kuna nafasi Allah anasema tu, amesema udkhulu hadhihi alqarya, ingieni katika hiki kijiji, hakukitaja jina. Kwa nini ndugu zangu? Ndio siri ya Qur'ani hapo. Yaani akija mtu muovu anavamia hapa akifasiri anavyotaka. Tunaenda sasa kwenye sura nyingine, tunamletea aya yenye ni kuja kufasiri hichi kijiji ni kijiji fulani. Tena mbali hapa ni surati al-Baqara, jibu tumelipitia kwenye suratu Al-Maida kwenye aya 21. Suratu Al-Maida pale Mtume Musa aliwaambia ndugu zake, ya qaum udkhulu hadhihi udkhulu al-qarya udkhulu al-ardh al-muqaddasa, ingieni katika ardhi iliyotukuka.
Ikatajwa ardhu al-muqaddasa ndo Baitul al-Maqdis. Kwa hivyo hapa hakutaja, lakini ukitaka ujue ni ardhi gani unaipatia kwenye aya ya 21 kwenye suratu Al-Maida. Faida nyingine tunapata katika hili neno tu, hadhihi alqarya, hiki kijiji hicho ndio Kiarabu tunasoma kwa masomo, kwa wanafunzi wenzangu tunaosoma wenye tunatafuta elimu. Alqarya ni Kiarabu, Kiswahili ni kijiji. Sasa ukitizama lugha ya Qur'an imetumia qarya kwa miji mikubwa, sio kijiji tu. Yaani kila siku nikifika aya kama vile hizi nafika namkumbuka mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah. Alikuwa anakuja vijana, anakuja kwa jazba, hajui Kiarabu, anafasiri hivi eti ni maana yake ni hivi. Sheikh hasemi, anamuita njoo, afu anampa aya, nifasirie hii aya. Yaani jibu linapatikana mwa hii. Yaani wewe unajua kwamba qaria ni nini? Ni kijiji. Lakini yeye anakupa aya na kuonyesha kwamba qaria sio nini. Alafu sasa utatuambia wewe na Allah, nani anajua Kiarabu kushinda mwingine? Jamani. Allah samma Allahu Makkata umma alqura. Allah ameita Maka kwamba ni mama wa vijiji kwa Kiarabu chetu. Lakini hivyo vijiji ambavyo vimetajwa, ma anna ghaira Makka, pamoja na kuwa vijiji vingine kwa kinyume na Maka, fiha mudunun adhimun adhima, palikuwa miji mikubwa kushinda hata Maka, lakini Allah akaikusanya yote kwenye alqura ambayo ni jamu qarya. Qura ni wingi wa neno qarya. Kumbe hili neno alqarya kwa lugha ya Qur'ani sio maana yake tu kwamba ni nini, ni kijiji. Sasa kwa sisi watafuta elimu, twende pole pole, usivamie aya moja ukaanza kumsikia mtu anasema hata Kiarabu chenyewe wapi akipandi. Si ndio lugha zetu hizo? Wallahi anafasiri qarya eti ni mji mkubwa. Alqarya tumesoma hata somo la pili, alqarya ni kijiji. Shekhe, Qur'ani isogelee. Katika suratu Muhammad aya 13 Allah tabaraka wa taala akatupa vile vile jina, akatupa sehemu kuonyesha kwamba qarya sio kijiji, bali Maka yenyewe imeitwa kuwa ni qarya. Allah anasema wa ka'ayyin min qaryatin qarya hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati min qaryatika allati min qaryatika allati akhrajatka min qaryati allati akhrajatka. Allah akaweka wazi kwamba akataja neno qarya, lakini aliposema mji ambao ni miji mingapi ilikuwa na nguvu zaidi kuliko ule mji wako ambao walikufukuza ndani yake. Ni mji gani walimfukuza mtume? Naam, Maka. Si ndio alifukuzwa mtume akakimbilia wapi? Akahamia Madina. Sasa Allah anasema hiyo kuliko qaria, ikaja kijiji cha ule mji ambao walikufukuza ndani yake. Kwani Maka ni kijiji? Maka ni kijiji. Sasa wewe ukichukulia tu qaria kisha umesoma Kiarabu ni kijiji, ukipewa hii aya ndugu yangu, jasho tena kile kijasho chembamba kitateremka taratibu, unaanza yani yani yani. Kwa hivyo watafuta elimu, twende pole pole. Faida nyingine ndugu zangu, Bani Israila walipokwenda kupigana, kupigana ni amri ya Allah kuinusuru dini ya Allah. Tunahitaji katika lugha nyingine tunaita nini? Jihad. Jihad. Na jihadi Qur'ani imeitaja katika njia mbili. Kuna jihadu daf'i, jihadi ya kuziwia, yani watu wanakuja kuwavamia, mnawaziwia. Hii ni sisi wote tuko tayari tunaenda kupigana, sisi wote tumevamiwa, na wazee watapewa nini? Mtuto, na wanawake tutawapa, maana hapa tuna defend. Na pana jihadu talabi, tunaenda kuatake sisi. Sasa Bani Israila walifukuzwa katika mji wao, wakarudi kwenda kuukomboa. Hapa taweka katika kundi gani? Niacheni mimi eh? Hapa Sio kwamba wameenda kufungua mji mpya, ni mji wao, inabidi wajihami ili wafanyaje, warudi mjini kwao. Kwa hivyo hii jihadi yao ilikuwa ni jihadu lidifaa, ya kujidefendre, na hakuna umma uliopewa jihadu talabi, ile jihadi ya kwenda kuvamia kule, mnashambulia, mnauteka mji unakuwa ni wa Kiislamu. Hakuna umma uliopewa hiyo jihadi isipokuwa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi wenyewe tu. Ndiye maana ndugu zangu tukaruhusiwa sisi kula ngawira, alghanaim. Ngawira ni ile mali imetekwa vitani, lakini Bani Israila na nyumati waliotangulia hawakuruhusiwa kula ngawira kwa kuwa hawakuwa na jihadu talab ya kwenda kushambulia. Wao walikuwa ni ya kuhami tu. Ili jukumu tumepewa sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kukosa kuweka note bien hapo. Kuna vijana wanajiita wanaharakati, watu wa jihad, tunaenda Kongo, eti waenda kupigana jihadi. Shekhe we, kijana ameenda wallahi, anamwacha mke wake mjamzito, nyumba ya kupanga, ameenda na waza ilikuwa ni mdemil kama ni dis mpaka hivi, mpaka mke amezaa, kafukuzwa ndani ya nyumba, karudi kwao, kaenda hovyo. Kweli kweli. Sasa jihadi ndugu zangu ina mpangilio wake. Eti wanaenda Darul Burundi ni Darul Kufr, hapa ni nyumba ya ukafiri hapa. Wanaenda Darul Hijra Kongo, ndio kwenye pako imani eh? Kongo Kongo kule kuna miti Sheikh, wanaona kuja unatembea, ukiinua macho hivi unamuona mtu kwenye mti wa mkaratusi amesimamia kwenye lile jani la mwisho la mkaratusi. Unaona kale kalijani kadogo ka mwisho ka mkaratusi kale kadogo ndio kenye amekanyaga kwa amesimama, ndio zamu iko anachunga mti. Wewe unasema je? Ukipita kwa Eliza na weka pale chini. Ukisema tu mwenyewe unashtuka. Juu ya tumajani kule kuchongo, hapana kwenye tawi, juu ya tumajani. Alafu anakuambia tunaenda Darul kule ndio Darul Hijra. Kweli? Acha vitu vya hivyo jamani. Wao wengine sijui wanaenda Boko Haram, wengine sijui wanaenda El Shabab. Acha hiyo iko. Acha. Acha bana. Ni hatari ndugu zangu. Hatari sana. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ametukabidhi silo jukumu la jihad ya futuhat, kwenda kufungua miji kama alivyofanya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Fungua miji mingi sana. Ile kwa ni jihadu talabi, inakufanya wewe una ruhusa bila unavyoteka ni ngawira. Sasa wewe unatoka hapo unavuka kurusisi, unafika kijiji, unapiga watu, unaua watu, unachukua ng'ombe zao unapeleka chini ngawira. Si wizi. Wewe ni mwizi. Umepigana na nani? Alafu jihad unakuja unapigana kisha unakimbia. Na kuna amri ya pale tumekatazwa kukimbia kwenye vita. Ukishaingia vitani umejiangaisha, ukikimbia ni ukafiri. Tawali yao mizah, kukimbia siku ya vita ni ukafiri. Sasa unakimbia tena, baki shekh. Naenda watu watano eti mko na karashi moja, inshallah Allah anatuona. Ndio kisa Allah alisema hivyo ndani ya Qur'an, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, jiandaeni kadiri mnavyoweza kwa nguvu sio za kawaida. Tumeambiwa na hicho kiwemo. Sasa watu wanakuletea akida wanaichanganya. Kwani Sheikh Allah hawezi? Wewe utasemaje? Unasikia huyo mtego, utasemaje? Anaweza. Sasa yani kama uko makini utayumba. Lakini wewe muulize ulizo lidogo tu. Kwa nini ulipojenga nyumba ukaweka mabati? Sasa mabati mvua singenipigie. Kwani Allah hawezi? Ya Sheikh. Kwani Allah hawezi mvua ikateremka akaikatisha huko na Allah hawezi? Kwa nini sasa tunawezeka? Jamani tuanze inshallah. Mko tayari?
Tena itatupunguzia gharama, hakuna vya mabati. Allah jalla jalalu. Unaenda unaingia nyumba yako hivyo hivyo. Usiweki na milango Sheikh. Allah hawezi kutuchunga. Usiweki na madirisha. Allah sanaweza. We jenga tu kibanda tu hivyo inshallah, weka matela na kila kitu na viti, televizio, vyote weka ndani. Mke na watoto njooni. Mke anakuja, mbona mjezeka tu? Mtegemee Allah. Mbona mnasikia hiyo imani hiyo inakwenda sambamba hiyo na haki? Allah ametuumba sisi, ndio maana akasema Qur'anan liqaumin yaqiluna. Imekuja kwa watu wenye nini? Wenye akili. Si Qur'ani kuteremka kwenye mbuzi, sio tuletee akida za unataka kuleta ujanja eti Allah anaweza. Acha vitu vya hivyo. Nabii alikuwa anawaambia maswahaba zake wajiandae kwenda vitani. Wanajiandaa, lakini maandalizi ya mwanzo anawajenga kiroho. Kwa hivyo hiyo ni faida tumeipata kwamba Bani Israil hawakupewa jihadi ile ya kwenda kushambulia, lakini walikuwa na jihadi ya kujihami, na ndiye maana hawakuruhusiwa kula nini? Ngawira. Faida nyingine ndugu zangu, wafihi dalilun ala annahu yajibu ala man nasarahu Allahu wa fataha lahu albilad an yadkhulaha ala wajhi dhulli wal khudu. Ya Rabbi. Faida nyingine ni kwamba tunafundishwa kwamba watu wanapokwenda kupigana vita, wanaposhinda, wakati wa kuingia katika hiyo mji ambao wameushinda, wasiingii kwa mbwembwe na vishindo, waingie katika sura ya kunyenyekea. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa huo ushinde sio sisi tumeupata, bali ni mwenye amefanya tuupate ni nani? Ni Allah. Sio ndio waonyeshana technique de guerre, les vrais combattants. Acha vitu vya hivyo shekhe. Ndiye maana Allah alimwambiaje mtume kwenye vita ya Badri? Akamwambia falam taqtuluhum walakinna Allah qatalahum. Wakati walikwenda wako watu 309 wakapigana na watu zaidi ya 1000 wenye silaha za hali ya juu, lakini Waislamu wakawapiga makafiri zaidi ya 70 viongozi wakauliwa, zaidi ya 70 viongozi wakatekwa mateka, wengine wakakimbia, Waislamu wakashinda. Allah akamwambia mtume pale, waambie maswahaba, falam taqtuluhum, sio nyinyi mliowaua wale. Na wenyewe walikuwa uwanjani wanawakata shingo. Allah anawakatalia akasemaje? Walakinna, anatia mkazo, walakinna Allah qatalahum, lakini waambie Allah ndiye aliwaua wale washirikina. Mwa mnasemaje? Bali akamwambia mtume, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Juu mtume alichukua mchanga akaurusha hivi kwenye uwanja wa vita, Allah akaupeleka ule mchanga, kila kafiru kamuingia macho, ulikuwa unawasha zaidi ya pilipili. Piganeni saa vita sasa. Yaani unapigana vita pilipili na mwenzako alikuwa na upanga, walipigwa kisawasawa. Ndio Allah anamwambia mtume, sio wewe uliorusha. Na mwalirusha ni nani? Nabii. Lakini Allah anamwambia wama ramaita, sio wewe ulirusha, idh ramaita, pindi uliporusha, walakin Allah rama, Allah ndo alirusha. Ndiye maana tunakumbuka hapa walipoenda kupigana katika hii aya, wanaongoza na nani? Nimesahau. Yusha ibn Nun. Fikra ilirudi baada ya miaka 40, fikra imerudi, twende sasa. Walivyokwenda kupigana, vita imekuwa nzito, lakini Bani Israeli wameshawaelemea wale al-Amaliki, wale maadui zao. Vita ilipozidi ndugu zangu, lakini jua linataka kuzama, na kanuni zao za vita zao zamani, eti jua likizama mnasimamisha vita, mtaanza kesho. Ndio ilikuwa mikataba yao ya Umoja wa Mataifa wakati huyo. Jua likizama tu hakuna kupigana tena. Hawa wakati wetu hakuna hivyo vitu shehe. Tapambana mpaka alfajiri. Jua likizama vita inasimama. Kwa hivyo wale jamaa walivyoona kwamba jua linataka kuzama, kamanda wao akamwambia, jamani, tupambane kufa na kupona, tuziwie tu ili jua lifanyaje? Lizame. Likishazama basi tutaanza kesho, tutakuwa tumeshajipanga vizuri. Yusha ibn Nun alivyoona hilo jambo, fasala Allah almustahillat. Allahu akbar, alimuomba Allah impossible, mambo yasiyowezekana. Na kila siku nawakumbusheni na najikumbusha ndugu zangu Waislamu, Katika imani zetu kama haijafikia kumuomba Allah ibidashoboka, kumuomba Allah vile visivyowezekana, bado imani yetu ingaliki chini. Ni kwamba una wasiwasi naye, una uoga. Yusha anaona jua linataka kuzama, likizama tu watu watajipanga vipya, na kuna hatari wakatuzidi, wataleta ramfort na tumisha waelemea. Alimwomba Allah impossible. Farafa yadaihi, kainua mikono ambia Allah, jua linataka kuzama na tunataka kuwashinda, na jamaa wameziwia kisawasawa. Jua likizama tu Allah tunasimamisha vita na kuomba lisimamishe lisizami. Wewe ukipita fasi ukamsikia mtu anaomba dua utasemaje? Akili yake haina akili huyo. Sio yule shehe iko naomba eti jua, eti wao jua lisimame. Maana jua likisimama na saa za dunia nzima zinafanyaje? Yaani unasikia hicho kitu? Yaani nidhamu ya dunia inafanyaje? Inabadilika. Lakini Yusha wanamjua nani? Allah. Kwamba yeye impossible ni kwetu sisi viumbe, lakini kwa muumba hakuna kisichowezekana. Hiyo ndio imani. Ndiyo maana unaona katika dua zetu, wallahi kuna Muislamu hajamuombaga Allah miliarde 100. Nasema kwa kujiamini, sa miliarde Allah nipe. Watu wanakuta yeah, wale wana wapi? Yeye mwenyewe hata kinga hana, si ndio itakuja? Lakini kwa kuwa yakini zetu ziko chini. Na hichi ni kisomo changu insha Allah, tuna kongamano tarehe 12 Tanzania, kongamano kubwa huko. Nimeenda na waandalia kisomo kinaitwa Salullah aliyaqin, muombe Allah akupe yaqini. Yaqini ndugu zangu, yani ni kinyume cha shaka. Ukimwomba Allah ulisanzura, unajipa uhuru kwa kujua ule uwezo wake. Yusha anamwambia Allah, liziwie jua Allah. Bani Israeli wanashangaa, jua unaomba aje? Watu maskini kutomwamini nani? Allah, wanachanganyikiwa. Lakini Yusha alimwomba Allah na wallahi Allah alifanyaje? Alisimamisha. Jamaa wanapigana, wanasema jua liko pale pale. Saa 12 baada ya dakika 5. Tizama wanapigana, panapita saa nzima kusema saa 12 baada ya dakika 5. Sasa leo ni aje? Wanapigana kusema saa 12 baada ya dakika 5. Wakaambia komanda wa watu ana bwana tumeshindwa tu hapo. Mbona jua alizami sasa? Eti bado dakika ndogo, dakika ndogo hazifiki. Wenye hawaelewi jua hata akili ya mwanadamu. Ndio vile tunasemaga usitangulize akili mbele ya nini? Mbele ya sheria. Kuna nafasi ya akili inagonga ukuta. Sasa hapo utasemaje cha akili? Jua wallahi linasimama. Allah aliyeliumba na aliambia tu, idha arada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Simama jua, na jua linasimama. Mpaka jamaa wakashindwa, Bani Israila wakaingia. Kwa hiyo faida tunaipata hapa inatuambia kwamba wenye kushinda wasijivuni, bali waingie kwa unyenyekevu. Na ndiye maana mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alivyoshinda katika mji wa Makka wakati wa fathu Makka, kwenda kufungua mji wa Makka. Makka ndugu zangu ni watu ambao waliupiga vita Uislamu zaidi ya robo karne. Walianza kuwapiga vita Waislamu angaliki Makka, wakawafata mpaka walivyohamia Madina. Waliua Waislamu wengi na kuwafanyia udhalili wa hali ya juu. Sasa mtume amepigana nao vita, amewashinda. Mwe mnaona wanategemea nini? Yaani walinyenyekea, wanajua leo damu itamwaika mpaka ipite ndani ya mifereji kwa yale tuliowafanyia. Lakini wallahi mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama aliingia katika mji wa Makka ameinamisha kichwa chake chini. Subhanallah. Mmoja katika vijana swahaba alikuwa anaitwa Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu. Ile jazba za ujana sasa. Takbir! Sisi tunakuaga sisi.
Leo mashujaa tumeonekana, leo Al-Kaaba imekombolewa. Habari ilivyomfikia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, mtume akasema kadhaba Saadun, Saad amesema uongo. Hii siku ya leo sio siku ya mashujaa tu bwana, bali yauma tuadhamu al-Kaaba, ni siku ambayo al-Kaaba imetakaswa kwa kuwa miungu yote itafanywaje? Itaondolewa. Tumeitakasa. Acha hizo habari hizo ndefu ndefu za kujirusha, bali mtume akatoa kisomo kwa Saad ibn Ubada. Ili alifanyaje? Thumma akhadha ar-rayata minhu wa a'taha ibn Qais ibn Ubada. Saad ibn Ubada ndiye alikuwa anabeba bendera. Mtume alimnyang'anya ile bendera kwa hilo neno alilolisema la kujigamba juu ya watu wa Maka wamedhalilika, wamenywea. Mtume alimnyang'anya bendera akampa Ibn Qais, akaambia twende na bendera. Kayafanya hayo mtume tahziran lahu lamma qala hadhihi alkalima, mtume kumpa tahadhari, kumpa onyo kwa yale maneno aliyoyasema. Inatupa faida gani ndugu zangu Waislamu? Kila siku katika maisha ukifaulu usijipigi nini kifua. Unajua sisi toto wa mjini, sisi sio mchezo. Mimi nikipanga biashara inakwenda vile vile. Sasa hawa jamaa wameingia biashara yetu hawaijui, si unaona wameomba. Wangekuja kwanza tuwasomeshe. Yani unaona kwamba wewe unapataka kwa akili yako ule umimi, kama alivyokuwa Qarun, innama utituhu ala ilmin indi, hakika hii mali nimeipata kwa elimu yangu mimi. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, Allah akamzamisha yeye na nyumba yake yote na mali zake zote. Kwa nini? Kibri. Kwa hivyo ndugu yangu, ukipata maisha sio wewe, Allah amefanyaje? Ameamua kukupa tu. Mmeenda kuomba kazi sehemu, dosie zako wewe ikifika pale kwenye nini kile karatasi ni kirkirumu ile inaonyesha kazi ushakapitia emo na nini, CV yako, watu wote wanatemeka. Alipita Amerika, akapita sijui huku, akapita sijui huku, na mwenzako mzee kamalizia Bwiza, kisha akenda Kibenga, ndo CV yake hiyo. Mote mna deposit. Kesho asubuhi mnarudi, unakutana yule mwenzako wa Kibenga ndo amepita. Wewe uliopita Marekani na wapi hakupita. Zinakuja zile lugha zetu za mjini za kishirikina. Mimi nina mikoshi. Na mikoshi mimi wa. Sasa mikoshi ni nini? Mikoshi nini? Wakikula sasa ule naye amepata, basi ule bana ana bahati yake. Yaani tuna lugha za maajabu, eti pana mikosi na pana nini na pana bahati. Lakini msogelee mtume wako Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitoa kwenye rukuu sala zake za usiku, anatoa tauhidi ya hali ya juu, anamwambia Allah, Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima manata. Allah, hakuna mwenye uwezo wa kuziwia kile ulichokitoa na hakuna mwenye uwezo wa kutoa kile ulichozuia. Mwa mnasemaje maneno? Huyo ndio anatulea nabii. Imani yako Muislamu isimamia hapo. Sikupata ni kwa kuwa Allah hakutaka, na nimepata ni kwa kuwa Allah ametaka. Basi hakuna habari za mikosi wala habari za chensi. Ana machensi wengine wameenda mbali mpaka ana damu ya kunguni bana, na hakuna damu yenye inapendwa kama damu ya kunguni. Kwani mko mjui hicho kitu? Katika damu inayopendwa damu ya kunguni iko hivyo. Ndio maana kila mwenye akiua mpaka kwanza apishe kumdomo hapa, asiye kaapishe kumapua, asiye ka harufu kale ka perfume. Lakini mwenye kuua chawa au torotoro na anataka hapa aweke, lakini kunguni si lazima upate kale ka perfume kidogo. Astaghfirullah. Sasa wewe unakuwa unasema tuko na damu ya kunguni, wengine tena kichwa kibaya, hatujui sasa kama kuna kabongo show kuna nini, yani havieleweki. Lugha za maajabu ajabu. Tumkubali Allah kisawasawa Muislamu. Kila lenye kukupata ile Allah ndo kapanga, liwe la kheri liwe la shari, ni mipango ya nani? Ya Allah. Bas. Naam. Faida nyingine ndugu zangu, fihi dalilun ala lu'mi bani Israila wa mudadatihim lillahi wa rusulihi. Pana faida ya kuonyesha lawama waliolaumiwa Bani Israil kwa kwenda walilaumiwa Bani Israila kwa kwenda kwao kinyume na Allah pamoja na mitume wake. Walikuwa wanawakhalifu, wanawapinga hadharani, kama alivyomsikia anamwambia Mtume Musa, hatwendi sisi kule, wewe ukitaka twende anza wewe, nenda wewe na Mungu wako kapigane huko, ukimaliza ndio nani. Wao wanatumia Mungu, sisi tunatumia Allah. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo zote ni faida ambazo tunazipata katika hii aya. Mwisho kabisa katika hii aya pana faida, wa fihi dalilun ala anna al-ihsan sababun liziyadati sawaan kana ihsanan fi ibadati llahi au ihsanan fi ila ibadillah. Kwamba faida nyingine ni kwamba kila anna al-ihsan, wenye kutenda mema, mema ni sababu ya Allah kukuzidishia. Sawa, mema yawe ni katika ibada ya Allah. Mema katika ibada ya Allah ni kupendezesha zile ibada, au mema kwenye viumbe wa Allah. Mema kwenye viumbe wa Allah ni kuwasaidia waja wa Allah. Hii ni sababu ya Allah kukupa msaada wake, kama alivyosema Mtume, Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yuko tayari kumsaidia mja wake pindi mja atakuwa tayari kuwasaidia wenzi wake. Katika riwaya nyingine, waman kana fi hajati akhihi, atakayekimbia nyuma ya shida za ndugu yake, kana Allahu fi hajatihi, Allah naye atakuwa atasimamia shida zake. Hizi ni faida tumezipata katika hii aya moja. Aya ya mwisho ambayo tutakayotembelea leo ndugu zangu ni aya 50 na ngapi? Na 9. Allah anasema fabadala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum faanzalna ala alladhina zalamu rijzan minas samai bima kanu yafsukun. Tafsiri anatuambia fama kana min alladhina zalamu minhum, haikuwa kwa wale ambao waliodhulumu nafsi zao miongoni mwao hao Bani Israila, illa an badalu al-amal, isipokuwa walibadili kitendo walichoamrishwa na Allah, waharafu alqaula, na wakageuza maneno. Mambo mangapi? Mawili. Waligeuza kitendo na wakabadili maneno. Fadakhalu yazhafuna ala adbarihim, wakati wa kuingia katika mji wakaingia kinyume nyume. Waqalu habbatun fi sha'ra, na wakasema punje au mbegu ndani ya nywele, badala ya kusema Allah tusamehe. Hayo wakayafanya mustahziina biamri llahi ta'ala, kufanya kebehi na amri ya Allah tabaraka wa taala. Fakana aljazau, yakawa malipo kwao, an anzala Allahu ala dhalimina minhum, Allah aliteremsha kwa madhalimu miongoni mwao adhaban minas samai, adhabu kutoka mbinguni, bisababi khurujihim an haddi shar'i, kwa sababu ya wao kwenda bikhurujihim, kwenda kinyume kabisa na sheria ya Allah, wa mukhalafati al-amri, na kukhalifu amri ya Allah. Hiyo ndiyo tafsiri tunaipata. Ama faida, tumalizie darsa letu, fafihi dalilun ala tahrimi tabdili fi kalimati llahi ta'ala. Akida yetu hii, maneno ya Allah ndugu zangu, usibadili unavyotaka wewe. Allah akisema mkono na wewe sema nini? Mkono. Akisema mguu na wewe sema mguu. Ukitaka kubadili lazima uwe na ushahidi wenye kukuruhusu kufanya hivyo. Kwenye tauhidul asma'i wa sifati tuna mambo manne tunapenda kuyasema mara kwa mara. Yaani tunaamini majina ya Allah na sifa zake min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthil. Tunaamini majina na sifa za Allah bila kugeuza wala kupinga wala kufananisha kwamba hichi kitu kiko hivi au kupigia mfano. Sasa Allah akizungumza kuhusu sifa zake amesema Mkorani katika surati Al-Fajr, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, akaja Mola wako. Wewe usibadili ukasema eti nguvu zake zilikuja. Unasikia tofauti?
Allah anasema yeye akaja, wajaa rabbuka, Mola wako akaja. Wewe usibadili ukasema eti ni nguvu zake ndo zilikuja. Hatakujaje? Anakuja sawa na uwezo wake na cheo chake na heshima yake. Ndio imani yetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa ala manhaji salaf. Faida nyingine ndugu zangu, fihi dalilun, kuna dalili katika hili, annahum badalu fil qawli wal amal, kama tumesikia huko Bani Israil waligeuza amri ya Allah kwa njia mbili, walibadili kwa maneno, wakabadili na vitendo. Na hivi vitu viwili ndio vilikuwa sababu Allah amewaambia hizi amri mbili zikifanyika nitawasamehe madhambi yenu. Nabii Yusha anawaambia jamani, madhambi yaliyopitika ni mengi, tumuombe Allah msamaha. Allah kawapa sharti mbili. Sharti ya kwanza Allah kaisema ndani ya Qur'ani, wa idh qulna udkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum raghada. Amri ya kwanza, wadkhulu albaba sujada, muingie katika huyu mlango hali ya kuwa mmesujudu. Wanachuoni wakatofautiana, wakasema kundi la kwanza kusujudu imekuwa maana yake ni kurukuu, wengine wakasema kusujudu imekuja kwa maana ya kunyenyekea, wengine wakasema ilikuwa kusujudu baada ya kushinda vita, ndio Nabii Yusha wakawaambia jamani, tusujudu katika kumshukuru nani? Allah. Wengine wakasema Allah amesema waliambiwa waingie katika hali ya kufanyaje? Ya kusujudu. Bani Israeli sasa wakafanyaje? Hapa inabidi tuende theory pratique. Wao waliingiaje? Wanatuambia kwenye tafsiri waliingia yazhafuna, zahafa, waliambia kusujudu, wenyewe wakaikaa hivi, wenye wanakwenda juu, alafu wakaikalia makalio yao, kisha wakaenda wanaingia hivi, wanajikokota kwenye ardhi, kisha cheko na waua wenyewe wanaambiwa wafanyaje? Wasujudu, yaani ndio kwa sijida yao, wanaenda wanatembea yashafun. Hii imekuja katika hadithi kwenye Sahihi Bukhari. Alafu jambo la pili waliambiwa waseme hutta, semeni Allah tusamehe. Amri ya pili. Ya kwanza waingie wamesujudu wakageuza ya matendo. Ya pili ya kusema Allah tusamehe, hilo neno tu. Wakawa wanaingia wanasemaje? Bani Israila wanasema hintatun fi sha'r. Hintwa ni punje ya ngano. Hin, aya imesema waqulu hitwa, wenyewe wakasema hintwa. Unaona Bani Israila wakaongeza nun sakina hapa katikati. Hintwa inageuza maana yake ili neno hutwa, Allah tusamee. Hintwa ni punje ya ngano. Wakageuza wanaingia wanasema hintwatun fi sha'r, hintwatun fi sha'r, yani punje ya ngano imo ndani ya nywele. Cheko inawaua. Eti wamemkomesha nabii eti. Hintwatun fi sha'r, yani kuna punje ya ngano imo ndani ya nywele. Wakawa wamebadilisha mambo mangapi? Mawili. Kwa sababu hiyo ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala akawa amewateremshia nini? Adhabu. Allah akawa amewateremshia adhabu kama ilivyokuja katika mwisho wa aya hii, fa anzalna ala alladhina dhalamu rijzan minas sama, tukawateremshia mawe kutoka mbinguni. Kwa nini? Bima kanu yafsukun, kwa ule ufisadi waliokuwa wanaufanya. Kwa hivyo inatupa tahadhari ndugu zangu, tumuokope Allah tabaraka wa taala na tuelewe ya kwamba unayoyafanya yana malipo. Wewe jifanye mjanja, lakini kuna siku ujanja utafanyaje? Utafika mwisho. Allah tunamwomba atusamee na atuhurumie. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.